Watu wengi sana hapa, wasichana, vijana, wazee, tumeamua tuache mambo ya ukeketaji, hii mambo ya kutayarisha wasichana, na sisi wazee tumekubaliana pamoja na kina mama tuwe kitu kimoja, kulingana vile hii mambo imeleta shida na serikali imekataa. Sasa tumekubali kwamba tuitikie mwito wa serikali, tuendeshe hii mila ambayo sasa tumepewa na serikali, tuache hii mambo ya sisi tukiwa wazee na kina mama tukatae hii mambo, manake sisi ndio tunaweza kuzuia hii mambo ama tunaweza kufanya kichini chini na haifai. Heri tuwe kitu kimoja na tumekubaliana tunaacha hiyo mila. Sasa naye watoto, sisi tukiwa wazazi, wale watoto ambaye tumewaachilia waje kusurura surura hapa town wakiwa chokora, tafadhali ninyi wa kina mama na kina wazee ambaye tuko hapa hivi, tukienda tuwaeleze wale wengine, hawa watoto tuwarudishe manyumbani na tuwapeleke shule wasome. Hawa ndio viongozi ya kesho. Tusipofanya hivyo, hata wizi na kila kitu itakuwa sisi ndio tumechangia, kwa sababu kama hatuwezi kukataza hawa watoto hawataweza kuacha kazi, wataendelea kuiba, hata kutuiba hata sisi wenyewe, na wataharibu nchi yetu. Kwa hivi naomba tuweke mkazo, tufunze watoto wetu, tuwarudishe shule na tuwafundishe adabu, hata wakiwa sasa wakati hii likizo kwanza, hasa sasa kama hawa watoto wa shule sasa wamefunga shule, lazima kila mzazi azuie mtoto wake akae nyumbani afanye kazi na aendelee na masomo, sio kusurura hapa town hivi ovyo ovyo. Kwa hivi tuweke mkazo kabisa, tujaribu juu chini, tukaze watoto wetu wafanye kazi nyumbani, waache mambo ya kurandaranda. Naye wale watoto ambaye sasa wako manyumbani wawe watii naye wazazi yao, wakirudi mashuleni watii pia walimu wao. Kwa hivi naomba tujaribu juu chini sisi wote tu, tusije tukafanya mambo sasa shule imefungwa, watu wanapeleka wasichana waolewe kabla umri wao na muda yao na wanapoteza. Mtoto huyu msichana akisoma kesho, yeye ndiye atakuwa tena president ama atakuwa mwalimu mkuu mahali kazi kubwa anaweza pata. Tusipofanya hivyo tunaweza kufanya hasara kwa sisi wenyewe. Kwa hivyo tunaomba tujaribu juu chini, tuache mambo ya kusema tufanye mambo kisiri huko msituni. Hapana, hapana. Tujaribu tuongoze, tufuate hii vile tumeelezwa na mambo yote itakuwa bora.